Subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, mambo yamezidi kuwa mambo. Usajili wa ligi kuu Tanzania bara kwenye vilabu mambo yamezidi kuwa ya kitaradadi, ukiweza kushuhudia wakiweza kumwaga mkwanja mrefu timu za ligi kuu Tanzania bara kuweza kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Hapa nazungumzia 2021 2022, unafahamu mchakato unaelekea kuanza sasa. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria ambao sasa hivi wameweza kuamua kuweza kujizatiti kwenye masuala ya kuweza kusajili. Sasa hivi hawana utani kwenye swala la kusajili. Umeweza kushuhudia wakiweza kumdondosha Makambo Juma Shaban, golikipa mpya kabisa, unaambiwa anadaka mpaka bunduki, yani ili sasa anadaka yule jamaa. Hayo ni maneno ya wananchi. Sasa unafahamu upana wa kikosi cha Young African msimu uliopita alikikuwa ni kikosi kipana, japokuwa kilikuwa kimeweza kusheheni mafundi wengi ambao ni wachache ambao walikuwa wakiweza kusaidia kuweza kuibeba klabu hiyo kuweza kufika hatua hiyo ya ligi kuu Tanzania bara kwenye nafasi ya pili, kuweza kupata ule ushiriki wa kuweza kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao ambao unaanza mwezi wa 9. Sasa maboresho ya kikosi yameanza kufanyika, ukiweza kushuhudia kama usajili ambao umeweza kuambia hapo, usajili makini kabisa kwa ajili ya kuweza kutetea kombe la ligi kuu Tanzania bara ambao walikuwa wakiweza kulikosa takriban kama misimu minne, pamoja na kombe la FA ambao wamekuwa wakiweza kulipoteza takriban kama mara mbili mfululizo, sasa hivi hawajaweza kulipata. Sasa unaambiwa usajili unaofanyika sasa hivi ni usajili wa pesa ndefu na usajili makini, achana ule usajili uliopita. Sasa unafahamu kuhusiana na kiungo Khalid Aucho ambaye ilikuwa ni tetesi kwamba amesajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Young African, huku maneno mengi sana akiweza kusema kwamba amepokonywa, sijui ameenda wekundu wa Msimbazi, lakini taarifa rasmi kabisa Young African imeweza kumalizana na kiungo mkata umeme hatari kabisa barani Afrika ambaye alikuwa akiweza kuwaniwa na kila vilabu mbalimbali ikiwemo Mamelodi Sundowns ya kule South Africa, Tanzania hapo wekundu wa Msimbazi, na pia Young African ambao wameweza kupata saini yake. Unaambiwa kwamba amekuja kama mbadala wa Mukoko Tonombe. Unafahamu Mukoko Tonombe amekuwa akiweza kushughulika pale kupiga namba 6 vyema kabisa na ameweza kung'ara msimu 2020-21, lakini wameweza kumtafutia mbadala wake endapo Mukoko akiweza kuumia, isiwe ni jambo la kuanza kupata huzuni kwamba Mukoko leo hayupo, game itakuwaje? Sasa wameona machungu ya mashabiki na kuweza kuyafanyia kazi, ndio maana ameweza kumsajili Khalid Aucho kwa ajili ya kazi hiyo, kwa sababu pia wanashiriki mashindano mengi sasa hivi, huku wakiweza kushiriki haya mashindano ya Afrika. Hapa nazungumzia klabu bingwa. Sasa